Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Shilole na mume wake Uchebe. Kiukweli ni story ambayo imeumiza watu wengi kiukweli. Rasmi Shilole amethibitisha kwamba yeye na Uchebe wameachana. Na chanzo kikubwa ambacho Shishi amekieleza ni kwamba Uchebe amekuwa akimpiga mara kwa mara, na anapokuwa anampiga haangalii anampiga sehemu gani. Kuna sehemu ameposti picha hapo amevimba macho, alikuwa akimpiga kwenye macho, kwenye mapua humu, kuna nyingine chini ya sikio huku amevimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa tunasemaga ngumi mkononi, amekuwa akimpiga sana mke wake. Kwa hiyo Shishi anasema uvumilivu umemshinda, amevumilia hatimaye amechoka. Ameona ni bora aweze kuexpose, kuweka hadharani kwa jamii waweze kujua kwamba ni magumu mangapi ambayo alikuwa anapitia katika ndoa yake, ili itakapojulikana ameachana na Uchebe watu wasiseme kwamba Shilole amemkimbia Uchebe, kwa sababu taswira ambayo huwa inaonekana ni kwamba Shilole ana kipato kumzidi Uchebe. Umeona? Kwa hiyo ameona ni bora aweze kuweka wazi ili kila mmoja ajue chanzo cha kuachana kwao ni kitu gani. Ameposti hizo picha kama ambavyo unazitazama, kiukweli amevimba macho, yani da. Mimi kwanza nilivyoona nikahisi labda ni picha anataka kutoa video au ni kiki anatengeneza, lakini kwa kumtazama na maelezo aliyoandika kiukweli yanasikitisha sana. Yani inasikitisha mno. Baadhi ya watu ambao walienda pale katika ile post ya Shilole wamekuwa ni watu wenye huruma, wenye kumhurumia, wenye kumpa pole, lakini wengine wakihoji, sasa kama ulikuwa unapigwa, mmekaa kwenye ndoa huu mwaka wa 3, kwa nini ulikuwa unavumilia haya mambo Shilole? Kwa nini hukusema mapema? Unaendelea kukaa na mwanaume anakunyanyasa kiasi hicho. Lakini kama ambavyo unajua ndoa ni uvumilivu, tunakuwa tunaambiwa vumilia vumilia, lakini mwisho siku ameona ipo siku Uchebe atakuja kumuua na kuamua kuweka wazi. Kupitia Instagram page yake aliweza kuposti picha kama 5 hivi, alafu akaambatanisha na ujumbe ulioandikwa hivi: naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchoma moto niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashrafu Sadik maarufu kama Uchebe amekuwa akinipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengine yanayoikosesha hii inayoiita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto, watoto wananiangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku 2 zilizopita, baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kwa kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu. Akaa ameishia pale, hakuweza kuendelea kwamba sababu kitu gani. Kwa hiyo ujumbe wa Shilole umeishia hapo, lakini kiukweli da Shilole maskini. Yani namna ambavyo ameandika na alivyoshare hizo picha hapo, amekuwa ni mtu fulani ambaye anatia huruma sana kutokana na kilichotokea. Hatuwezi kujaji moja kwa moja kwamba Uchebe ni mbaya kwa sababu hatujui upande wa Uchebe anaweza akazungumza kitu gani, lakini tutakapompata Uchebe ndio tutajua Kwamba labda ubaya na uzuri wa Uchebe uko wapi, lakini mpaka dakika hii kwa hichi ambacho amekiandika Shishi, baadhi ya watu ambao ni watu ambao wanatetea haki za wanawake, wengine wao wameshaanza kumkomentia pale na kumwambia inabidi tukusaidie katika hili. Da, inaumiza kiasi kikubwa. Anasema mara nyingi amekuwa akimpiga akiwa usingizini, kama ambavyo unatazama hizo picha. Kuna nyingine ambayo ya kwenye sikio, hiyo picha ya kwenye sikio inamuonyesha alikuwa ameinama, yani it means kwamba sijui ndio hiyo ambayo alikuwa amelala kwa mujibu wake. Hiyo picha ya kwenye sikio, yes, alikuwa amelala. Sikio kwa hapa hivi kuna damu, yani nyuma ya sikio kuna damu. Alafu tunaambiwa kuna sehemu zingine ambazo waga si vizuri kumpiga mtu, sehemu kama za kwenye sikio, sijui vitu kama hivyo, mishipa ya fahamu hiyo inakuwaga ni vitu fulani, sehemu fulani sensitive ambazo hutakiwi kumgusa mtu. Tena anasema alikuwa akimshtukiza. Juzi alivyotoka Sabasaba, Uchebe alimshtukiza akamshushia kipigo kikali mno, na hata akipelekwa hospitali Uchebe hampigii simu anaendeleaje wala hamjulii hali yake, ila atamkuta Uchebe nyumbani naye atarudi nyumbani na kuweza kuvumilia anayoendelea, maisha yanaendelea. Lakini anasema amefika mwisho, na anasema sababu ambazo zimekuwa zikifanya Uchebe akimpiga sio kwamba amemfumania wala kitu gani kimetokea, lakini ni sababu tu za kwenye ndoa ndogo ndogo. Lakini Uchebe amekuwa na mkono wa kumpiga, ambapo anahisi yeye kwa upande wake kama angekuwa ni mambo ya kuzungumzika, wakazungumza, alafu maisha mengine yakaendelea. Lakini Uchebe amekuwa akichukua hatua ya kumpiga na vitu kama hivyo ambavyo tumeona. Anaeleza, anasema amekuwa akiona matatizo ya wanawake wengi wakikumbwa na matatizo. Akatolea mfano tukio la dada mmoja ambaye aliuliwaga kule Kigamboni kama unakumbuka, na mume wake, na ilisemekana amemchoma kwa kutumia gunia mbili za mkaa. Yani watu wengi sana walipaza sauti, yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipaza sauti, lakini anasema ilifikia wakati akawa anajitoa kwenye kundi la wanawake ambao wanapigwa na kuonewa, kumbe yeye pia ni miongoni mwao. Anasema nilikuwa nikimvumilia mume wangu Ashraf Sadiq almaarufu kwa jina la Uchebe, nikihisi labda ipo siku atabadilika, atakuwa mtu mwingine, lakini amefikia hatua ameona hapana, kuanzia leo asitambulike kama Mrs. Uchebe, atambulike tu kama mama ambaye ameamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele. Shishi ana watoto wa kike wawili, mabinti wakubwa tu, na amekuwa akiwasomesha. Yeye ndiye anasimama kama baba, kama mama. Mtoto wake wa kwanza, kwa ambaye ufahamu historia ya Shishi, alibakwa, ni kitu ambacho amekuwa kikiweka wazi. Alibakwa, yule aliyembaka pale pale akawa amempa ujauzito, na anasema mwaka jana alifariki dunia. Shishi alienda Tabora kumzika. Kwa mwisho siku akaja akaondoka kule kwao, lakini unajua ndo baba wa mtoto wake anaitwa Joyce. Walielewana, mwisho siku akawa tu ni watu ambao wanaendelea kuheshimiana, ingawa ndiye vile aliweza kumpa maisha hayo, na alimbaka akiwa katika umri mdogo sana, lakini mwisho siku alihesabu kama mzazi mwenzie. Na huyu mtoto wa pili anasema aliolewaga, akajaga kazaa huyo mtoto wa pili, lakini ile ndoa ikafa. Kwao ni mtu ambaye amekuwa akilea watoto wake na anasimama na mabinti zake, lakini kilichotokea ndio hicho. Anasema amekuwa akimheshimu sana Uchebe na anajua kwamba watakuwa wakilea watoto wao kwa sababu Uchebe pia ana watoto, lakini kilichotokea ndio hicho. Uchebe amekuwa akimpiga mbele ya watoto wake saa nyingine na hajali kwamba Shishi ni nani. Shishi anasema amejitolea moyo wake, nguvu zake, mali zake kumpa Uchebe. Sehemu ambapo Uchebe atateleza kipesa, Shishi atatoa, Uchebe asimame, lakini bado Uchebe amekuwa fadhila zake ni kumpiga ngumi, kumpiga mateke, kumuonea vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitendo hichi kimeumiza watu wengi baada ya maelezo ya Shishi. Tunasubiri upande wa Uchebe kama naye ataweza kuandika au atakufa kiume kwa kukaa kimya, atakubali kufanya interview, basi tutamsikia, lakini kiukweli haya mambo ya Shishi yamekuwa mazito, tena mazito kweli kweli. Kana waza wamekuwa wakipigwa wanawake tofauti tofauti. Juzi tu tuliona taarifa ya dada mmoja ambaye anaitwa Messi, kama uliona, naye pia alipigwa na mume wake mpaka akapoteza maisha baada ya mume kubanwa na jeshi la polisi. Akasema kwamba alikuwa amempiga na kifaa ile spana zile za kufungia bomba maji ndo alimwadhibu nayo. Kwa mwisho siku Messi pia mama yake alitoa maelezo, alikuwa kwamba anavumilia, anapigwa, anasema ndo ndoa, ndo uvumilivu. Mwisho siku mume amekuja kumuua. Kwa hiyo Shishi anasema yeye ameamua kuwahi mapema ili haya ambayo yanatokea asiweze kuendelea katika maisha yake, kwa sababu Uchebe amekuwa akimuumiza. Sasa inafikia wakati yani anaona ni bora aseme mapema, kwa sababu kwanza amechelewa, amekuwa akipigwa mara nyingi, lakini kwa kufikia hapa ni bora aweke wazi ili maisha mengine yaendelee. Anasema mtamdharau, mtamchukulia poa, mtamsemea maneno mabaya kwa kuweza kuposti mtandaoni, lakini ameona ndipo ahueni yake ilipo. Ni bora akasema ili aweze kupata ahueni kuliko kuendelea kukaa kimya alafu hatopata msaada wowote ule, kwa mujibu wake, kwa namna ambavyo ameeleza. Lakini pia amesema kwamba kuanzia leo asitambulike kama Mrs. Uchebe rasmi, yeye sio Sio Mrs. Uchebe, huku akiendelea kufuatilia maslahi ya ndoa yake, labda anaenda kudai talaka, labda utafikishana sehemu fulani hivi na hivi, unajua waende kisheria, labda kuna vitu wanatakiwa wagawane, vitu kama hivyo. Lakini kuanzia sasa sio Mrs. Uchebe, tumtambue tu kama Mama Rahma, kama Mrs. Wena, not Mrs. Uchebe. Da, inaumiza kiasi kikubwa, inaumiza sana kwa kutazama namna ambavyo amevimba hivyo, na kama ni kweli aliyoeleza Shishi alikuwa yanafanyika. Da, mtu anaweza kusema Fatuma, mbona unasema kama ni kweli? Hatujasikiliza upande wa Uchebe. Kwa hiyo ndio maana mimi natumia ile lugha ili nisije nikaonekana nimemwattack moja kwa moja Uchebe, kumbe hatuwezi kujua kilichotokea. Kwa hiyo kubwa zaidi ni wewe kuweza kuendelea kukaa na YouTube channel yetu. Tutamtafuta Uchebe, lakini tutazungumza naye tuweze kujua itakuwaje. Na kama ikitokea kakataa, endapo kaandika kupitia Instagram page yake, basi hatutosita kukujuza katika hicho ambacho ataweza kukiposti au kutueleza endapo atakubali kufanya interview. Pole sana Shilole. Wanawake wanapitia matatizo mengi sana ambayo mengine hayavumiliki wala hayasemeki, lakini ni kuombea tu. Ndoa zina mambo mengi sana. Wengine tunatamani kuingia, wengine waliomo ndo mambo kama haya. Hatimaye mnakuwa mnatupa roho ngumu hata ambao tunatamani kuingia huko kwenye hizo ndoa. Da, sasa itakuwaje jamani? Lakini pole sana Shilole. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nahitaji maoni yako katika hili jambo la Shilole, kwa hicho ambacho nimekusomea alichokiandika, namna ambavyo umetazama hizo picha zake. Nahitaji maoni yako kwa upande wako, unaweza kutuambia unalifikiriaje jambo hili na unalipi la kumshauri Shilole, lakini pia kumshauri Uchebe. Dropisha komenti yako alafu tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.